Wengi tunafahamu kwamba tarehe 8 ya mwezi wa 3 ni siku ya wanawake duniani, lakini leo kulikuwa na kongamano ambalo limeandaliwa na Baraza la Wanawake Chadema BAWACHA, na kwenye kongamano hilo mgeni rasmi alikuwa ni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa wakati anatoa hotuba kwenye kongamano lile, alizungumza neno ambalo limeleta mkanganyiko miongoni mwa watu. Neno lenyewe ni wahafidhina. Wengi wamekuwa na tafsiri tofauti tofauti juu ya neno hili hapa. Sasa hebu msikilize Mheshimiwa Rais kwenye mazungumzo yake ambapo hili neno limesikika.
Wakati nasema nilipopendekeza kwenye chama changu tufungue mikutano ya hadhara, kulikuwa kugumu kidogo, mjadala ulikuwa mkubwa kidogo, kama mnavyofanya nyie. Najua juzi Mbowe alikuwa na mjadala mkubwa kidogo. Kwa nini mmemwita rais kwenye hili jukwaa? Kwa hiyo mwenyekiti, wale wahafidhina wako kwangu, wako kwako pia.
Baada ya mkanganyiko wa watu wengi, kila mmoja akionyesha tafsiri katika upande wake, tumeona si vibaya tukamtafuta mzee wetu Onni Sigalla akatolea ufafanuzi juu ya neno hili, na hapa anazungumza.
Uhafidhina au muhafidhina nadhani ni neno ambalo tulikuwa tukilisikia zamani kidogo, na hapa katikati lilipotea, na sio kwamba lilipotea kwa sababu halina maana, ni kwa sababu matumizi ya watu katika uwanja huo wa hawakuwepo, hawakuona litumia sana. Lakini unaposikia muhafidhina, huyu ni mtu ambaye ana msimamo sana kufuata sera au falsafa, inaweza kuwa itikadi, mila, imani, desturi, utamaduni, ni vitu vingi sana, na vitu vyote hivyo anavyofuata ni vile vya kizamani. Yeye hapendi usasa. Ni mtu ambaye asiyependa mabadiliko. Huyo ndio tunamuita mhafidhina, au wakati mwingine anaweza akaitwa hata mwana ukale. Sasa kwa matumizi ya leo ni kwamba bado misimamo yetu, wako watu ambao walikuwa wanazungumzia Mheshimiwa Rais, wako watu ndani ya chama chake, wako watu ndani ya chama kingine cha siasa ambacho labda alikuwepo leo, ni kwamba bado wana mambo yale ya ukale, hawataki kuwa na mabadiliko.
Asante sana kwa kutazama video hii. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata kila taarifa tutakayoiweka.